Mwanaume, raha ya mwanaume nyumbani, uombwe fedha na mkeo, uombe matumizi na mkeo. Yaani mke wako aje aseme nataka kusuka, umwambie wewe, nilikupa pesa juzi hapo zimeisha, nataka kusuka. Alafu sisuki zile za bei ndogo, nataka zile za 50,000. Yaani raha ya mwanaume ni uwe na mwanamke anayedeka. Hiyo ndio raha ya mwanaume. Uwe, yani ukae wakati mwingine hatumwambie leo sina hela, subiri kidogo, nakutegemea. Yaani hata kama anafanya kazi, ana biashara, mambo yote anayo, ana pesa kukuzidi, lakini raha ya mwanaume ni kupigiwa magoti na mke wako akuombe mahitaji. Ndio raha ya mwanaume. Utofauti wetu na wanawake uko hapo. Niliwahi kusema siku moja, hata kama ndani wote ni wafanyakazi, mama analipwa 700,000, baba unalipwa 300,000. Maana yake mwisho wa mwezi mlitakiwa kuwa na shilingi ngapi? Lakini kiuhalisia hiyo familia ina 300,000 mwisho wa mwezi, ina 300,000. Unasema mchungaji, hasa ile 700,000 imeenda wapi? Pesa ya mwanamke haijawahi kuhesabiwa kuwa miongoni mwa matumizi ya familia. Pesa ya mwanaume ndiyo inayohesabiwa. Ndio maana unashangaa amepokea 700,000, anaamka asubuhi anasema sabuni imeisha. Unamuuliza jana hamjapata, anasema hayo hayakuhuu, nasema sabuni imeisha. Utasikia sasa ya mboga. Unaondoka nyumbani anakuuliza sasa unaondoka unatuachaje? Unataka kumwambia nimekuacha na 700,000. Anasema unatuachaje? Unatuachaje? Kwa sababu pesa ya mwanamke yani haimo kwenye hesabu. Ni wanawake wachache sana. Naomba wapunge ambao ni wanawake miongoni mwa wachache. Alafu unapunga kwa sababu mumeo hayupo, unapunga kwa sababu hakuoni. Kama angekuwepo tungeuliza huyu anayepunga mkono, hivi aliwahi kukuambia mme wangu pesa zako zishughulike na maendeleo yetu ya baadaye, za kwangu zishughulike na vyakula, kutunza watoto na vitu gani? Familia nyingi anayehenya ni mwanamume, anayehenya ni mwanaume. Raha ya mwanaume kukomaa. Ndio maana tunawaambia siku zote wanaume, hakikisha unachakalika, unafanya kazi. Mwanaume kumtegemea mwanamke, yani ni kwamba ulioa kwa ajali, ulioa kwa bahati mbaya, akili zako hazitoshi. Yani kama tungetengua kauli, wewe ulipaswa tutengue kauli, urudi kwa bachela. Mke wako tumpe mwanaume anayeweza. Nilikuwa nafundisha juzi, nilikuwa naongea na vijana, nikasema mabinti, ni kweli unatakiwa kutafuta sifa ya kwanza ya mwanaume awe mcha Mungu, ni kweli. Lakini sifa ya pili usidharau, nayo ina umuhimu wake. Sifa ya pili ambayo ni ya muhimu, hakikisha ni mchakalikaji, hakikisha ni mtafutaji, hakikisha ni mhangaikaji. Usiangalie tu handsome, kwa sababu ule uhandsome hutachemsha kwa supu sura yake. Sura yake haitakufanya ukachukue nyama kwenye bucha bure. Sura yake haitakufanya ukachukue vitenge vya watu bure. Kwa hiyo sifa mbili hizi ni muhimu sana. Ni kweli, ya kwanza awe mcha Mungu, ili usije ukaolewa na libondia lina kutwanga magumi kila siku, ukaolewa na Alshababu linakulipua kila wakati, ukaolewa na kiwanda cha matusi na madharau. Ni kweli unapaswa awe mcha Mungu, mwenye hofu ya Mungu ndani yake, ambaye akiwa na hofu ndani atakuheshimu, atakujua wewe ni partner kwenye maisha.
Kweli kabisa, hiyo ni sifa ya kwanza, awe na hofu ya Mungu ndani, ili hata siku ukichoka lenyewe liungamishe maombi pale, linakuombea na wewe, vipepo havikatizi, nguvu za giza haziwezi kugusa hapo, maana limekuwa li bodyguard, li bodyguard kimwili, li bodyguard kiroho. Ni kweli, sifa ya kwanza awe mtu wa kiroho, lakini ya pili usiidharau, anachakalika.